Kwamba ofisi ya msajili wa hazina ni kati ya ofisi za zamani sana, ilianzishwa mwaka 1959 kwa sheria namba 418. Kazi za msajili wa hazina kubwa zaidi ni kusimamia hisa za serikali katika mashirika ya umma. Kwa maana kwamba msajili wa hazina anakuwa kama ni mwenye hisa katika haya mashirika ya umma kwa niaba ya serikali. Vile vile msajili wa hazina anafuatilia kwa karibu sana kazi na mwenendo wa mashirika ya umma kuhakikisha kwamba yanafanya kazi kwa tija, yanaleta ruzuku pamoja na gawio kwa serikali. Kazi nyingine ya ofisi hii, tutakumbuka kwamba tulikuwa na chombo kilikuwa kinaitwa Skopo. Skopo baada ya kuvunjika, kazi nyingine za Skopo zinafanywa katika ofisi hii. Kazi hizo ni pamoja na kutayarisha miundo ya utumishi, miundo ya mishahara ya mashirika na taasisi za umma, na pia kusimamia uendeshaji wa bodi za mashirika, kuhakikisha kwamba viwango vya posho zinazotolewa zinakwenda sawa na miongozo ambayo inatolewa mara kwa mara. Vile vile kusimamia na kutoa miongozo ya mara kwa mara mishahara ya taasisi za serikali ambazo sasa hivi ziko kama takribani 66. Kwa hiyo kazi kubwa za ofisi hii naweza kujumlisha kwa kusema kwamba ndio hizo. Tumeanzisha mashirika ya umma, itakumbukwa kwamba ni zamani kidogo baada ya Azimio la Arusha. Lengo la kuanzisha mashirika ya umma ni kuhakikisha kwamba uchumi unasimamiwa na serikali yenyewe na sio watu binafsi. Lengo kubwa lilikuwa ni hilo, na kwa kiasi kikubwa naweza nikasema tulifanikiwa. Mashirika yalifanya kazi kwa ufanisi pale mwanzoni, lakini hapa baadaye yakatokea matatizo. Ufanisi ule ukaanza kushuka, mapato ya serikali yakaanza kupungua, lakini baadaye hali ikabadilika tena. Naweza nikasema imebadilika hasa baada ya ubinafsishaji. Serikali imefaidika kwa njia mbalimbali. Katika ufanisi wa mashirika ya umma tunaweza tukasema kwamba wananchi labda wamepata ajira. Lakini vile vile haya mashirika yetu yalikuwa yanazalisha bidhaa mbalimbali ambazo nyingine tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo haya mashirika yetu yalikuwa yanazalisha bidhaa ambazo zilikuwa na bei nafuu na wananchi walikuwa wanafaidika. Na nikizungumzia kipindi cha sasa hivi, kama ninyi wote mnavyoshuhudia, ni kwamba baada ya ubinafsishaji kuna baadhi ya mashirika na baadhi ya viwanda vimebinafsishwa vikapelekwa kwenye mikono ya watu binafsi na makampuni binafsi. Ya uzalishaji umeongezeka, bidhaa zimeongezeka, ubora umeongezeka na ajira vile vile imeongezeka. Nikitoa tu mfano naweza nikasema kwamba kwa mwaka ulioishia 2005 Disemba, ni kwamba serikali kwa upande wa gawio katika mashirika haya ya umma, serikali imeweza kupata gawio la bilioni 14.5. Hilo ni upande wa gawio. Alafu vile vile serikali imeweza kunufaika kwa mwaka huo 2005 Juni, kuna mapato mengine yanayotokana na mashirika. Jumla yake ni 35.2 bilioni. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kweli mashirika ya umma yamesaidia sana katika kuongeza pato la serikali. Sababu za kubinafsishwa kwa mashirika ya umma mimi naweza nikasema ni sababu kuu tatu ama nne. Sababu ya kwanza ni ya kiuchumi. Unakuta kwamba serikali ilivyoamua kubinafsisha mashirika yake ilisema kwamba isingependa kujiingiza katika biashara moja kwa moja. Serikali kama serikali kuu inatakiwa iende katika miundo mbinu, iende katika huduma za jamii, na hizi biashara ziachwe zifanywe ama kwa ubia na serikali ama watu binafsi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni lengo kuu la serikali. Sasa basi, badala ya serikali kuchukua pesa ambazo ingeweza kuwekeza katika elimu au afya, imesema kwamba ni afadhali kuita wabia ili nao wachangie mtaji. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Kwa hiyo unakuta kwamba pale tunapokaribisha wawekezaji wanakuja wanaleta mtaji. Serikali inaweza ikachangia kidogo au mbia mwenyewe kama atakuwa amenunua 100%, yeye ndio anayeleta mtaji. Yule mwekezaji analeta mitambo yake, na kwa kuleta mitambo mipya, teknolojia mpya, ufanisi pia unaongezeka. Kingine ni kwamba ubora wa bidhaa na wenyewe umeongezeka. Hilo ni la kiuchumi. Kufuatia teknolojia mpya na ubora wa bidhaa vile vile umeongezeka. Kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba kuna sababu za kijamii. Sababu za kijamii Ni kwamba serikali pia azma yake ni kwamba ingependa kushirikisha wananchi wake katika kumiliki hisa na katika kuyaown haya makampuni. Kwa hiyo unakuta kwamba tunapobinafsisha tunasema asilimia fulani itengewe wananchi. Kitu kingine katika kijamii ni kwamba ajira zimeongezeka. Ni dhana ambayo kuna wengine wanaipinga, lakini kuna wengine kwa takwimu tunasema kwamba ajira zimeongezeka. Pale unapofufua kiwanda, kiwanda kama kilikuwa kimekufa kikafufuka, kunakuwa na ajira mpya. Kwa hiyo jamii inanufaika, na ukimwajiri mtu mmoja, naamini kabisa kwamba wengi wanaomtegemea nao pia wananufaika na hali zao zinazidi kuwa bora. Kwa hiyo tunapata maisha bora kwa kila Mtanzania. Alafu vile vile ubinafsishaji umeleta, kama nilivyosema, bidhaa bora. Sasa hivi kuna competition. Kuna makampuni yanakuja mengi, kwa hiyo yanaleta bidhaa nyingine nyingi. Akimwona huyu anakuja na huyu. Tumeona makampuni kwa mfano haya ya simu za mkononi, Celtel anataka kumzidi Voda, Voda anataka kumzidi nani. Kwa hiyo unakuta katika kuzidiana ubora unazidi, halafu na bei pia inapunguka. Kwa hiyo anayenufaika hapa ni mwananchi wa kawaida. Halafu vile vile naweza nikasema kwamba sababu kubwa ubinafsishaji kama nilivyosema ni kisera. Sasa hivi serikali badala ya kuanza kuangalia, manake tukumbuke kwamba serikali hii hii ilikuwa na viwanda vya kusindika nyama, viwanda vya maziwa, sijui viwanda vya kutengeneza viberiti. Sasa badala ya kwenda kuwekeza hela kule, unajikuta kwamba inajielekeza katika maeneo makuu ya kiuchumi. Sasa hivi tunazungumzia mambo ya reli, kuimarisha reli, tunazungumzia mambo ya kuimarisha ATCL, vitu kama hivyo ambavyo vinafufua uchumi zaidi. Na kwa kweli mafanikio tunayaona na naamini kabisa kwamba kwa hali hii tutaendelea kuona mafanikio. Azma ya serikali ni kusema kwamba pale inapowezekana, tunapobinafsisha hisa, lazima chache zibakizwe ili hapo baadaye wauziwe wananchi. Lile swala la kusema kwamba kubinafsisha 100% unless kuna sababu za msingi, lakini kwa yale mashirika yaliyo mengi na ambayo tunasema yana potential au yanafanya vizuri, ni kwamba serikali inatenga asilimia chache, halafu baadaye zinakuwa offloaded kwa wananchi. Mikataba ya hiari kwa kawaida huwa inaingiwa baina ya vyama vya wafanyakazi na wafanyakazi wenyewe katika mashirika ya umma na taasisi mbalimbali. Maana yake ni nini? Kama jina linavyosema, ni mkataba wa hiari. Mkataba wa hiari sio kulazimishana. Kwa hiyo mwajiri anakaa na chama cha wafanyakazi na kusema kwamba kanuni na sheria zetu na taratibu zetu zinasema mfanyakazi alipwe mshahara, sijui alipwe hiki, alipwe hiki. Lakini upande wa wafanyakazi wanasema sawa, sisi tunasema kwamba pamoja na hizi statutory, tunaziita statutory, yani ni lazima mtu anapofanya kazi lazima alipwe mshahara, hizo ni haki yake, ni stahili zake. Wanasema wafanyakazi kwamba ili tuweze kuleta ufanisi zaidi na kwa sababu shirika letu linazalisha vizuri, kwa nini mfanyakazi, kwa mfano natoa mathalani, kwa mfano mfanyakazi anapofiwa, shirika labda limlipe hiki na hiki na hiki na hiki. Mfanyakazi anapostaafu, badala ya kulipwa tu malipo yake ya kustaafu, kwa nini tusiseme asante sana bwana, umetufanyia kazi vizuri, waongezewe 1, 2, 3, labda mabati 50, saruji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkataba wa hiari huwa unakuwa ni zaidi ya kile anacholipwa mfanyakazi kama stahili zake za kawaida. Kwa hiyo sasa, baada ya pande mbili kukubaliana, wanaandaa ule mkataba. Wakishauandaa ule mkataba, wanakubaliana. Wakishaukubali, wanapeleka kwa wizara mama husika. Wizara ikishakubali kisheria sasa, huo sasa ndio mchakato wa mkataba wa hiari. Wizara mama kawaida wanamletea msajili wa hazina ambaye ni hapa ofisi hii. Msajili wa hazina anauangalia ule mkataba, anaangalia sasa yale mahitaji yake kwamba je, hili shirika XYZ lina ufanisi? Wanaposema kwamba mtu akiachishwa kazi au akiacha kazi analipwa mabati 50, wana uwezo wa kumlipa huyu mtu? Na kama wana uwezo wa kumlipa huyu mtu, huo uwezo wanautoa wapi? Maanake isije kawa unakuja unanikopa mimi ili umlipe mtu mkataba wa hiari. Si ajabu shirika limefilisika, unaandika hazina, unasema kwamba hazina mlipeni mtu mabati kwa sababu nilikubaliana naye. Kwa hiyo sisi siku zote tunasisitiza, tunasema mkataba wa hiari unakubalika pale tu kama shirika lina uwezo wa kumlipa na uwezo huo utokane na tija. Baada ya msajili wa hazina kuridhika, Ama kutokuridhika na mkataba ule, anampelekea kamishna wa kazi ili ausajili. Kwa hiyo hapa ndani mimi mara nyingi huwa naletewa mikataba ya hiari, nikiangalia nikiona kwamba haieleweki vizuri, tunaitana na waita wale, ama ni vyama vya wafanyakazi ama ni management, kuambia kwamba tunashauri kwamba hapa mrekebishe hivi na hivi na hivi na hivi. Au wakati mwingine tunasema hapana, nyinyi hamzalishi vya kutosha, huu mkataba utaletea matatizo, tunaukataa. Kwa hiyo kama ni kuukubali au kama ni kuukataa, mimi kama msajili wa hazina nalazimika kisheria kumwandikia kamishna wa kazi. Sheria inaniambia kwamba kama nitakataa lazima nitoe sababu, na ndio tulikuwa tunafanya hivyo. Kama ninaukubali lazima nitamwambia kwamba nimeupitia, tumeurekebisha, nakubali sasa mkataba huu usajiliwe. Sasa tatizo mara nyingi huwa wafanyakazi bahati mbaya hawatofautishi hiki kitu. Unaposema kwamba shirika linafanya kazi kwa tija, maanake ni nini? Ni kwamba wanapata profit baada ya kazi yote. Lakini kama hupati profit au kama huzalishi, kama hupati faida, kwa nini mimi nikupe mkono wa heri? Kuna kitu nadhani watu wengi wameshawahi kusikia, mkono wa heri, mkono wa heri, wanalipwa mkono wa heri. Watu wanagoma kwa sababu ya mkono wa heri. Sasa shirika linafilisika leo, kesho wafanyakazi wanaandamana, wanaenda kupewa mkono wa heri. Sasa huo ni mkono wa heri ama ni mkono wa shari? Sasa hapo kidogo ndio inaleta matatizo, na tunajaribu kuwaelewesha kwamba ni pale tu shirika linapofanya faida ndipo mnaweza mkalipana hizo stahili ambazo ziko chini ya mkataba wa hiari. Kwa mara nyingi sana mikataba ya hiari wanaoleta ni huo mkono wa heri ambao unaitwa golden handshake. Mkono wa heri ni zaidi ya kile unachopata kinua mgongo au nini cha kawaida. Kwa hiyo kuna wengine wanapendekeza kwamba wale waliofanya kazi labda miaka 10 walipwe mkono wa heri kiasi hiki, miaka 15, 20 mpaka mwisho. Sasa huu nao wanasema kwamba ama mtu akiacha akistaafishwa, shirika likimstaafisha mfanyakazi ndio wanataka viwango hivyo vilipwe. Lakini bado sisi tunasisitiza kwamba ni vizuri watu wakaelewa kwamba mikataba ya hiari inatekelezwa pale tu shirika linapofanya kazi kwa ufanisi na kwa tija na sio vinginevyo. Taasisi za umma zinaanzishwa kwa sababu mbalimbali. Soko linaweza likataka kitu kianzishwe, ama sera inaweza ikatungwa, ndani ya sera ile unaanzisha taasisi ya umma. Na sababu nyingine nyingi, labda nitoe mfano. Hivi karibuni tumeanzisha sera ya uwezeshaji, kuwawezesha Watanzania kuwa na hali bora za kimaisha. Sasa kutokana na ile sera limeanzishwa baraza la uwezeshaji. Kwa hiyo sasa unaanzisha hiyo taasisi ili iweze kutekeleza yale majukumu ambayo yako katika hiyo sera. Lakini vile vile tunaanzisha taasisi kwa mfano unaweza ukaunganisha, unaweza ukasema kwamba labda taasisi fulani na taasisi fulani zinafanya kazi na majukumu na malengo karibu yanayofanana fanana. Sasa badala ya kuwa na taasisi mbili, unasema hapana, nivunje hizi mbili naanzisha moja. Michezo ya kubahatisha kwa kweli ina faida kubwa katika jamii. Ijapokuwa watu wengi wanasema michezo ya kubahatisha, michezo, lakini ukichukulia katika uchumi inachangia kiasi kikubwa sana. Naweza nikasema labda katika maeneo matatu au manne. Eneo la kwanza, michezo ya kubahatisha inatoa burudani kwa wananchi. Unapotoa burudani kwa wananchi, unakuta kwamba unapunguza maovu katika jamii. Kwa hiyo badala ya vijana wetu kuwa vibaka na nini na nini, unakuta kwamba wanajiburudisha, na unapojiburudisha pale pia na unakuza pia akili, thinking capacity yako inaongezeka. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Sababu ya pili ni kwamba michezo ya bahati nasibu inaweka chachu katika kuzungusha fedha katika soko. Kwa maana kwamba wewe unakuwa na fedha zako, unaenda unacheza, fedha zile zinakwenda mahali. Kwa hiyo ni kama vile inasaidia katika gurudumu la kuzungusha fedha katika nchi. Halafu vile vile michezo ya kubahatisha imetoa ajira. Kwa hiyo unakuta kwamba vijana wengi wameajiriwa. Kuna michezo mbalimbali, kuna haya makasino ambayo ni ya kisasa zaidi na yanahitaji teknolojia zaidi. Alafu kuna hii michezo mingine ambayo inaitwa slot machines, Na zenyewe hivyo hivyo lazima ziwe na msimamizi. Kwa hiyo unakuta kwamba vijana wengi wamepata ajira. Alafu vile vile kikubwa zaidi ni kwamba ni kuliingizia taifa fedha. Unakuta kwamba katika michezo ya kubahatisha kuna kitu kinaitwa kodi ya michezo ya kubahatishwa, inaitwa gaming tax. Sasa gaming tax ile inaingizwa kutokana na michezo ya kubahatisha. Nikitolea mfano tu 2005 2006, Gaming Board wameweza kuliingizia kipato cha, wameweza kukusanya hiyo kodi kufikia milioni 800. Na matarajio ni kwamba baada ya sheria ya michezo ya kubahatisha kurekebishwa, badala ya kodi hiyo sasa kukusanywa kikawaida, Gaming Board wenyewe watakuwa wanasimamia, wanakusanya ile kodi na kuipeleka TRA. Wao wanabaki na percentage chache. Na tunategemea kwamba inakadiriwa kwamba kwa utaratibu huu hii milioni 800 ambayo imeingizwa mwaka huu inaweza ikakusanywa maradufu. Makato ya PPF, NSSF na hii michango ya tunaita statutory. Tatizo hilo tulikuwa nalo wakati ule mashirika mengi yanakufa na hata yalivyobinafsishwa. Kulikuwa na mchezo ambao haukuwa mzuri, ni kwamba mwajiri anamkata mfanyakazi mshahara na kwamba anapeleka kwenye PPF yake ama kwenye NSSF yake. Lakini matokeo yake ni kwamba zile fedha zilikuwa haziwasilishwi. Sasa ubinafsishaji ulivyokuja, unakuta kwamba yule mfanyakazi aliamini kabisa kwamba fedha zake zimewekwa PPF ama NSSF. Anapofika pale anaambiwa kwamba hana hata senti moja. Serikali imeona kwamba mfanyakazi yule alikuwa hana kosa. Kosa lilikuwa kwa management ya wakati huo. Management ya wakati huo haipo. Huwezi ukamsimamisha mtu ambaye hayupo na kumuuliza kwamba hela ziko wapi. Na hata kama ukimpata, definitely hana zile hela. Kwa hiyo serikali ikawa mngwana sana, ikasema sisi tutawalipia hawa wafanyakazi. Kwa hiyo serikali ikachukua jukumu hilo, ikakaa na PPF na NSSF, wakakubaliana, wakalipa yale makato. Walipolipa yale makato, wale wafanyakazi waliweza kulipwa. Kwa hiyo sasa tunachokifanya hapa kwa ofisi ya msajili wa hazina ni nini? Baada ya yale ya nyuma kufutwa, bado tunasisitiza kwamba waajiri wote wa mashirika na taasisi za umma wanapokata statutory payments za wafanyakazi waziwasilishe kwenye hivyo vyombo. Na tuna utaratibu sasa hivi wa kuratibu quarterly. Mashirika na taasisi yanatakiwa kuleta taarifa ya remittances zao kule, na sisi hivyo hivyo tunafuatilia, tunawauliza PPF kwamba kufikia tarehe hii ni mashirika gani ambayo ni sugu hayawasilishi, ili sasa tusiwe na tatizo kama tulilopata huko nyuma. Kwa kweli ni tatizo ambalo tusingependa mfanyakazi anakatwa pesa zake halafu anapostaafu anakuja kupata tena tatizo la kuja kulipia hizo fedha.